Hadithi moja kongwe zaidi ulimwenguni inasimulia juu ya mtandao mkubwa wa vichuguu vya chini ya ardhi na njia zinazounganisha mabara na ufalme wa chini ya ardhi. Sehemu hizo za chini ya ardhi inasemekana kukaliwa na jamii ya zamani ya watu ambao wameishi kwa faragha kwa karne nyingi. Wamefichwa machoni pa wanadamu, lakini wanajua juu ya mambo yanayotokea juu ya uso wa dunia. Moja ya nchi inayosemekana kupatikana chini ya ardhi ni nchi ya Aghati. Hadithi za ulimwengu huu uliopotea huishi ulimwenguni kote na wachunguzi wameitafuta kwa karne nyingi. Cha kushangaza zaidi, hata Adolf Hitler ambaye aliweka sehemu ya falsafa yake ya kutawala ulimwenguni kwa kuanzisha miji ya chini ya ardhi na kuweka kila kitu huko. Hitler alivutiwa na hadithi za Vril Power, nguvu ya kushangaza ambayo inaweza kumdhibiti mwanadamu na maumbile yake. Aliamini kuwa kumiliki nguvu hii kutaruhusu ndoto yake ya utawala wa miaka 1000, na aliwatuma wanasayansi na wanajeshi kutafuta ulimwengu huo uliopotea chini ya ardhi. Alec McLellan amejumuisha historia ya Aghati na anajaribu kugundua vichuguu vinavyoongoza kwa Aghati. Kulingana na ushahidi uliokusanywa ulimwenguni kote na kukumbatia masomo kutoka asili ya watu wa Amerika, siri za wachawi za Asia na bara lililopotea la Atlantis, McLellan hutoa tathmini ya kwanza Vril Power ilikuwa ni nini kupitia kitabu chake. Nchi hiyo ya chini ya ardhi husema kwamba ilikuwa na nguvu za ajabu hasa za kumdhibiti mwanadamu wa kawaida, na ndio maana Adolf Hitler aliwekeza sana kuitafuta nchi hiyo na nchi nyingine zaidi ambazo zipo chini ya ardhi. Simulizi hizi za jamii ambazo zinaishi chini ya ardhi haziishi hapo tu, bali kuna nchi nyingi na miji mingi ambayo ipo chini ya ardhi na watu waliishi huko. Huko Afrika ya Kaskazini, misionari David Livingstone anaandika juu ya makabila yanayoishi chini ya ardhi kwenye mahandaki na wamejenga nyumba humo chini ya ardhi. Nchini Nigeria, kwenye wilaya ya Wama, kuna mapango ya kale na mahandaki yenye njia za chini ya ardhi ambazo wakazi wa chini ya ardhi walitumia pia kama sehemu za kujificha. Njia zingine zinakwenda mamia ya maili mpaka kwenye bahari ya Atlantiki karibu na nchi ya Guinea. Ila jamii za watu wanaoishi huko chini ya ardhi hazipo, haijulikani zimepotelea wapi. Huko Great Britain kuna mahandaki makubwa na ya kutosha kwenye eneo la Yorkshire. Kumekuwa na ngano na hadithi za kale mno kwa wakazi wa hapo juu ya jamii inayoishi chini ya mahandaki hayo. Juu kabisa kwenye vilele vya milima ya Andes kuna mahandaki yanayoiunganisha milima hiyo na Machu Picchu na maeneo mengine, ambapo kuta za mahandaki hayo zimechongwa vizuri kwa ustadi mkubwa. Huwezi kuita hii ni kazi ya mazingira yake, bali ni kazi ya kizazi fulani cha zama za kale. Lakini ni kizazi gani? Kwenye zama zipi? Handaki jingine linapita chini ya mto Urubamba. Kote huko hutajwa kuishi jamii ya watu fulani walioishi chini ya ardhi. Huko Ecuador yamepatikana mahandaki na mtandao mpana wa mahandaki yenye urefu wa maili kutoka Ecuador mpaka Peru. Na pia mahandaki hayo yanaunganisha Lima mpaka Cuzco na yanaendelea mpaka Bolivia au hata baharini. Pia miji ya chini ya ardhi imepatikana maeneo hayo, na yote hutaja kuishi jamii fulani zenye maarifa zaidi yetu binadamu. Huko nchini Peru, baada ya tetemeko la ardhi la mwaka wa 1972 kwenye mji wa Lima, wataalamu wa uokozi waligundua kuwa sehemu kubwa ya jiji hilo chini ya ardhi kuna mahandaki na njia za chini ya ardhi zenye mtandao mpana na zinazounganisha handaki moja na jingine, na zote zikiwa zinaelekea milimani. Hadithi na ushahidi wa kushikika kuhusiana na barabara, mahandaki ya chini ya ardhi, chini ya bahari na chini ya mito mikubwa na midogo ni njia za kale mno kiasi watu wakizipuuza na kuzani ni ngano za kale za kufikirika. Lakini hapana, nenda Peru, Brazil, South America yote, Ulaya, Asia na Afrika, kote utazikuta. Maeneo kama Amerika ya Kusini, Afrika, Amerika ya Kaskazini, Ulaya na Asia, kote kuna barabara za chini ya ardhi ama kwenye mabara yote mpaka kwenye bahari ya Pasifiki na visiwa vyake kumepatikana pia mahandaki na miji mikubwa ya chini ya ardhi. Huu ni ujenzi wa kale na maajabu yake zaidi.